Umeona wapi?
Ah, yule kocha wa Yanga bwana, mtanisamee mtani. Yule sio hata Christmas moja kama ataweza kula hapa.
Yule.
Eh, yule bwana. Kwanza kuna saba alofanya siku zile, sijui alizingatia nini. Mimi kwa kweli kocha wa mtani wangu mimi naona hana maisha marefu. Labda sijui kwa sababu bado ni mapema kumsemea, lakini hajaonesha dalili nzuri. Kwanza wachezaji wa Yanga wana majina makubwa kuliko kocha. Yaani kuna namna unaangalia kabisa yule kocha kwamba kumfokea sasa hivi Pacome si unamwambia nini? Kuna muda Pacome mwenyewe ndo anapanga pale. Kocha kama yaani anaangalia tu. Ila haya ni maneno tu pia vile anavyosema kwamba ngoja tuone, muda unahitajika zaidi. Ligi ndo kwanza inataka kuanza. Ishaanza kwa timu nyingine zimeshacheza, lakini kwa tukisema ligi kuanza lazima uone Yanga amecheza, Azam amecheza, Singida amecheza, Simba amecheza, ndio tunasema hii ligi imeanza. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu wa msimu. Ngoja tufike katikati, kila mtu ataona nini alichokifanya na kimeleta matokeo gani.
Yanga umeona wana kikosi kipana,
Ya kina kikosi kipana, tutajua tu.
sio kama nyie.
Sisi kwani sisi ndio tuna kikosi nani haina watu wengi?
Yanga wanasema wao ndo wana kikosi kipana.
Ah, walisema wao, lakini hebu ndi mwanzo tu, tusubiri tuone nini.
Azam na Singida umeona mechi zao?
E, nimewaona mechi zao, nimewaona mechi zao. Lakini
Mmezidiwa na Azam kashinda 2.
ndo hivyo tunavyosema kushinda inaleta ina sababu nyingi za kushinda. Ina sababu za timu uliokutana nayo, wachezaji wanajuana kwa kiasi gani. Azam hajasajili kama Simba, sisi tumesajili wachezaji karibia nusu nzima ni wachezaji wapya. Azam wachezaji karibia asilimia 80 au 90 ni wale wale wanajuana. Ila kwa Singida sasa ndo wanakuja juu. Singida na wachezaji wazuri sana, kuna chipukizi na wazee ndani yake kwamba Singida sasa ndo mimi namuona ndo ataleta ushindani mkubwa. Hata Azam ajiangalie.
Maana jana Chama kawaka.
Chama sio jana tu, Chama totoka mchezo wa kwanza amewaka. Chama unajua hata sisi tulivyomwacha Simba kwenda Yanga haikuwa masuala kwamba kashindwa. Ni kwamba sisi tulitaka wa mabadiliko kwenye kikosi chetu na tumeshatumia muda mrefu sana. Tukaona ngoja yale mafao kidogo kwa jirani, maana jirani ana roho nzuri. Wachezaji wakiwa wameshafika mwisho ndio wanaenda kuchukuaga mafao pale, kama ambavyo unaona ameenda Mkude, ameenda Chama. Sasa hivi tumemwachia Mohamed Hussein. Hivi unafikiri Mohamed Hussein atacheza Yanga miaka 2?
Atacheza hiyo.
Hawezi. Yaani akipambana sana msimu huu akimaliza, basi itakuwa ndo msimu wake wa mwisho au misimu.